Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Huu ni wakati wa Salama na leo ni Salama na Shilole. Karibu, asante kwa kutuangalia. Kwa kufanya hivyo basi usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube unajulikana kwa jina la Yah Stone Town, YAH alafu Stone Town ile ile. Pia tunapatikana kwenye Boomplay. Kama unatusikiliza kupitia hiyo platform, hongera sana, unafanya jambo la maana, jambo jipya na jambo la kujisogeza kabisa. Vile vile unaweza kutusikiliza kupitia Spotify ama iTunes. Mimi ni Salama, karibu sana kwenye kipindi Shilole.
My name is Shishi Bebe.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante.
Kabla sijaendelea na kabla sijasahau, hivi vinywaji vimetoka Samaki Samaki na vinaweza tukatufanya tulegeze macho kabla hatujamaliza hili swala tunalolifanya.
Unajua hii kitu nimeona iko Long Island, iko very very strong.
Yeah, strong kama wewe mwenyewe.
Yeah, of course.
So tuendelee.
Let me drink, huh?
Haina neno. We ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawapenda. Yeah?
Asante.
Kwa sababu ya kila kitu chako. Hakuna ku act katika maisha yako. Ambacho unakiona ndo hicho ambacho kipo.
Yeah.
Na sio watu wengi hasa kwa enzi hizi ambazo tuko nazo wanaishi maisha hayo.
Yeah.
Naomba uniambie kitu gani ambacho kinakukera unapoamka asubuhi afu unaangalia Instagram.
Kiukweli kabisa kitu ambacho kinanikera siku hizi ni manabii. Nikikutana nao kwenye Instagram nakuta manabii wa uongo. Unakuta nabii anaenda kuwapelekea hela. Hivi unaendaje kumpa mtu msaada afu unamrekodi? Ile nabii fulani, kaka mmoja sio anaitwa nabii nani, kwa kweli nikikutana naye nasikia vibaya. Naona kwa nini? Naona hizi nyakati za mwisho ama nini? Yaani hao manabii wa uongo uongo haswa wa Instagram. Yaani nikikutana nao na nikiscroll hivi nakuta najisikia vibaya mno. Na nikikuta vitu vingine ambavyo havifurahishi kwenye jamii, yani nachukia sana. Kuna wakati mwingine hata siweki bando ili nisikutane na hivyo vitu.
Kwa nini unadhani ni manabii wa uongo? Kwa fikra yako tu.
Kwa fikra yangu ni kwamba hakuna nabii anaenda kuzungumza kwenye Instagram. Hakuna nabii, hata kama makanisa yapo.
Enzi zimebadilika, lakini
Tena tuna heshima za Mungu pale unapotaka kufanya ibada. Tuna heshima za sisi wenyewe kama binadamu kwa binadamu mwenzio. Kwa nini umpatie pesa alafu yani unampa hela huku unamrekodi hapo hapo? Sema matatizo yako. Umekuwa kama Floyd Mayweather, maana Floyd Mayweather hawezi kukupa hela bila kukurekodi. Ndo anachofanya. Kwa ndo hawa wanadhani wanaiga. Wanaiga, huo ni ujinga. Kwa sababu pale unapoona mtu ana matatizo, fanya mtu mwingine asijue. Au tayari kushafanya lakini kwenye simulizi yako ukaitoa iwe hivyo kwamba mimi siku fulani nilifanya 1 2 3 4 5, lakini sio kamdhalilisha yule anahitaji shida muda ule. Wengi wanatokea sana kwenye misiba. Wanaenda kujisemesha, oh mimi fulani nazuia mvua isinye. Waongo watupu, ni walevi wa kupindukia. Sasa nabii gani wa namna hii?
kwa akili yako tu ya kawaida inabidi mtu ujue kwamba bwana huyu boshe.
Ndio hivyo tunachosema. Kwa hiyo
Lakini kuna watu wanaamini sasa Shishi. Kuna watu ambao wanawafuata, wanawapa hela, ndio ambao wanawapa hiyo jeuri ambayo unaiona wako nayo, kwa sababu mtu ana hela. Ana hela kuliko hata yule ambaye anamuombea na kumhubiria kila siku, kwa sababu yule ambaye anamuombea na kumhubiria kila siku ni maskini, lakini maskini wamekusanyana, wako wengi, wanatoa mipunga, jamaa anachukua anaenda na ball. Hao wao unawazungumzia vipi ambao ndio kina sisi sasa, ambao ndo
maskini.
tu hao unawazungumzia vipi?
Kwa kweli kwanza ningesema unajua mtu mwenye shida unaweza kumfanya vile unavyotaka. Narudi pale pale. Mimi na shida yangu, kanifuata mtu ana hela zake. Shishi, mimi nataka nikusaidie, lakini lazima nikurekodi. Naweza nikakubali, lakini unafikiria kwa nini nirekodiwe kwa muda ule, lakini baadaye ukasema basi potelea mbali, ila mimi nimepata kile ninachofanyaje, ninachokihitaji.
Unachokitaka.
Lakini huwezi kujua baadaye italeta athari gani kwa wengine.
Na wale vile hawaendi wanasaidia kwa watu ambao wenye shida kweli. Ndio maana unakuta wanaenda sijui sehemu gani, unakuta na wale ombaomba wa pale nini, njia ya Selander Bridge, labda si wa njia pale Magomeni. Mtu mwenye akili zake timamu hawezi kumkuta akafanywa jambo kama hilo.
Okay, ukienda kwenye ofisi ya serikali umefika pap, unataka labda passport ama unataka kitambulisho cha taifa, huwa unajiintroduce vipi?
Wakishafika kwanza pale wanaanza kucheka, wanakiniona mimi. So nakuwa na furaha. Wanakuwa wanashajua jina langu limekuwa common sana.
Okay. So niambie sasa kwa mtu ambaye hakujui, kwa mfano yule kakukazia tu kwamba bibi we hebu.
Kuna zile nyodo zipo sana sana tukutana na wanawake wenzetu. Lakini mara nyingi sija kukutana na hizo shida, nishakutana nayo mara moja. Unajua alikaza afu baadaye akalegeza. Nikamsifia, umpendeza.
Safi.
Alikaza, unajua kaa kwenye phone, nikamwambia sawa, hamna shida. Muda wangu ulivyofika. Kumbe Shishi bwana. Samee, si unajua kazi zetu hizi zinakuwa hivi na hivi, mambo mengi. Ngoja nikupe mtu wa kushughulikia sasa hivi uondoke na kitu chako. Unaelewa? Kwa sometimes jina linasaidia. Lakini kiukweli kabisa nikifika lazima sehemu zingine ambazo unajua kuna wazee hawaangalii TV, hawana smartphone, wao wana vitochi tu. Kwa namna hiyo usimlaumu pia.
Of course.
Unaweza ukamwambia akakumbuka. Haishii kukuangalia lakini sio mara nyingi. Lakini kwenye watu wa age zetu hizi ni wengi, na sasa hivi ofisi nyingi zina vijana. Kwa hiyo huwa hainisumbui sana nikifika watu wanajua ni Shishi, basi wanajuaga Shishi ndio jina langu la ukweli. Mimi naitwa Zuena Mohamed. Yes.
Okay. Kitu gani ambacho umepata shida sana kukipata katika maisha yako ambacho ulikuwa unakitaka lakini sasa kiko mkononi namna hii?
Pesa.
Okay. Niambie mara yako ya kwanza kwanza kutafuta pesa ulikuwa unafanyaje?
Nilianza kupata pesa zangu mwenyewe nilivyokuwa nikifanya biashara ya mamalishe. That way mpaka leo bado naipenda na naiendeleza. Nilikuwa nikifanya biashara ya chakula barabarani, nilikuwa nikisubiri mabasi, kipindi hicho mabasi kutoka Dar es Salaam kuja kupita kwenda Mwanza inachukua hata take time siku 7 siku 4 kutokana na hali halisi ya barabara. Kwa hiyo nilikuwa na kigenge changu fulani, kama saizi nishaandaa, unajua vyakula vyangu na maziwa na chapati na wawa na nyama na samaki na kuku na nini, yani chai ya maziwa, chai ya rangi, pocho pocho, maandazi nini, yani nauza. Kwa mara ya kwanza nikawa na pesa zangu mwenyewe naweza kuweka kwenye kibubu, hata akili ya kuweka na benki nilikuwa sina. Nahifadhi kwenye kibubu, najikuta inakutoka kwenye 50,000, 70, 70, laki, laki. Kwa mara ya kwanza hela yangu milioni 1 naishikilia. Ni hela yangu. Yetu simamani. Maisha yanaendelea. Ndio hivyo, changamoto zikaanza. Kwa nini? Of course mimi nilikuwa katoto ka binti kadogo, lakini ndio nilikuwa na future. Alafu ninapendwa sana na watu katika ile mji wangu pale Igunga. Nikatoka pale, nilikuwa nimepata zali, ndo nikaolewa na huyo bwana. Huyo bwana akanileta mjini Dar es Salaam. Kuna video moja nitakuonyesha leo kuna mtu kaipost, yani yale mategemeo yale. Unaona alikwambia mimi Dar es Salaam mimi doni, unajua zile. Ukienda utaishi maisha mazuri, sikuona huko unauza nyanya. Poa. Nimefika, nimefikishiwa guest, picha linaanza. Chumba kama corridor. Maisha ya guest huwezi kupika. Alafu mimi nyumbani kwetu nishafungashiwa, sio ushaolewa vile kijijini, ushafungashiwa mchele, unga, sijui kuku amechomwa, sijui nini. Unajua kwa sababu ukifika kwa maisha fresh, nafika nafikia guest. Namuuliza na ananiambia, si ndio maisha? Ushafika sasa utafanya. Alafu mimi sina ndugu pale mjini. Ndio mimi namuona yeye ndo baba, yeye ndo mama.
Ni wapi mlifikia kama utakumbuka?
Keko huko Magurumbasi huko ndani ndani hiyo. Maisha kaendelea, kapata mimba nyingine ya mtoto wa pili.
Yaani bado uko unampa tu huyu mchizi.
Sana huyo mchizi mwingine. Mchizi wa kwanza si ndo?
Mchizi wa kwanza story yake tutairudia.
Aya, story tutairudia. Sema hiyo story siipendi sana. Mchizi aliniwahi wa kwanza, alipiga kimbombo ngafu. Akapiga turbo. Akapiga cha kwanza nge cha kwanza, hapo hapo ndo tukapata mimba. Hapo hapo kila kitu. Vijana wana maana. Mabaharia sio watu wazuri kabisa.
Kwanza tumzungumzie Baharia. Shishi, Baharia alikukuta umeshika mambo, au Baharia alikupiga mtama, au Baharia alikuweka kwenye box vizuri kabisa, una heshima zako zote na Baharia?
Sikuwa. Mimi baharia nakuwa namfahamu tu mtaani tukiwa tukiishi. Kumbe baharia ananimendea.
Sasa siku hiyo nimeenda kuchota maji, kwa tunaenda kuchota maji mbali kidogo kisima. Nimebeba ndoo yangu kichwani, can you imagine? Binti mdogo, chuchu saa 6. Dogo!
Kitu kitu.
Ewa. Kanipiga mkwa, nimemuona mtu huyu hapa mbele yangu. Kula nani mtama mmoja. Kamatia. Kapiga vyombo. Nilikuwa bado niko bikra mimi. Kwa nikapata bikra yangu pale. Nikapata mimba yangu pale. Sikupata tu maradhi.
Man.
Nikiwa na miaka 14.
Siku ya kwanza.
Day one.
Kwa hiyo jamaa, kiufupi umebakwa shoga yangu.
Ndio maana ilikuwa hivyo.
Oh my God, samahani bwana.
No, it's okay. Unajua la story lazima zibaki tu, lakini hiyo issue waga na wanaijuaga yeye mtu na aliyefanyiwa. Wengine ukiambiwa nakwambia sio kweli, haukuwepo kwenye tukio. Mwenye tukio aliyokuwepo ni mimi na aliyetenda. Halafu baadaye hapo nakuja kuishi yanaishia kifanyaje? Kifamilia, kwamba tuyamalize yasiende mbali.
Ulifanyaje Shishi? Yaani baada ya kunyanyuka pale kwamba ndo ushafanyiwa sasa. What did you do?
Nilienda nyumbani, nilikuwa naishi na wifi na kaka yangu na wifi yangu. Na mwanzaje kaka yangu kumueleza. Nikabidi niende kwa mama yangu mkubwa kwa sababu mama alikuwa amefariki siku nyingi.
Pole.
Nikaenda kwa mama mkubwa nikamuelezea situation. Sababu nilijua nikienda kwa kaka yangu nitapigwa na kutakuwa na maelezo. Mama mkubwa kwa sababu mpaka leo nampenda yupo, akanitake care na nikamuelezea situation nzima. Yule kijana akaitwa, akaulizwa, akakubali kwamba ni kweli. Ndio akazungumza kifamilia, yakaisha. Ndio nikakaa mimi ndani ya miezi 6 ndo najua nina mimba. Sikuwa nafanya natema mate, sikuwa naumwa tumbo, sikuwa naumwa chochote. Mungu alivyo na nguvu. Nikienda hospitali mimi kwenye kliniki ndo nimeanza, nimeenda mwezi wa 6 napimwa na kukutana hiyo kitu. Naambiwa mtoto anazaa mtoto. Nilikuwa of course mdogo sana.
Na huyu jamaa unadhani kama ingekuwa saizi si angeishia polisi tu?
Ya, ingekuwa, lakini sasa hizi amefariki maskini, amefariki mwezi wa 5 mwaka jana.
Mungu amrehemu.
Nilienda nikamzika. Baada ya hapo unajua vitu viliendelea tu vingine, kila mtu akawa na maisha yake. Siwezi kumlaumu wala nini kwa sababu vitu vilikuwa vimeshapita, ila ni historia na baki kama historia.
Turudi Magurumbasi.
Hatari fire sasa. Nilikuwa nanyanyuliwa wewe mimi. Yule bwana yule. Tukatoka hapo, tukapanga chumba kimoja, nyumba fulani hivi ilikuwa inaitwa Big Blaza hiyo. Nyumba ndefu ina vyumba vidogo vidogo vingi.
Hivi, kushoto kulia, kushoto kulia.
Yaani mkitoka hapo nje, yani mnaweza mkaandaa tamasha na wakaingia wote na klabu ikajaa. Kwa hiyo tukaishi na yule mchizi, nikapata mimba. Nilivyopata mimba tukahama pale, tukahamia wapi huko nini kunaitwa Chang'ombe. Nilivyohamia Chang'ombe mimba inazidi kukua. Baada ya hapo nikaja kujifungua. Msala ulipoanzia hapo,
Niambie.
fujo zikawa nyingi. Bwana huyo alikuwa mzee wa mandinga kuloli malori yale. Unajua manyanyaso sasa kama yote. Nimekutoa kijijini wewe. Kila ukimwambia jambo hutaki kufanya, yani wewe mtoto wa kike hutaki kufanya jambo lolote. Si la kuuza mkaa, si la kuuza chipsi wala kupanga nyanya mbele.
Kwa sababu wewe ulikuwa bado wewe ni kisu fulani vipisi.
Ewa, Costa kiwi kutoka.
Kwa hiyo anaona
Nikae ndani tu mimi. Lakini kumbuka kwamba mimi nina familia. Nilikuwa nimemwacha mtoto wangu mwingine nyumbani yule mdogo. Leo ilikuwa kiniuma sana. Kila ukisema ndio nyumbani haiwezekani. Kila ukitaka kujishughulisha chochote hapana. Nikamwambia ma, don't do that. Na mimi natakiwa nifanye maisha yangu. Leo wewe haupo, kesho upo. Mimi nani atanisaidia? Na niko kwenye mji ambao siujui. Shida ilianzia pale. Fujo kama zote. Lakini mimi pia nilikuwa na mjanja, akisafiri na mimi najiiba ndio zangu chuo. Umeelewa? Nia yangu nijiendeleze. Nikaenda nikapiga hotel management.
Mdogo mdogo, kimya kimya.
Yes, mdogo mdogo, kimya kimya, akiondoka sana rudi, mwezi ndio anarudi. Lakini nilimwambia mwalimu wa kule nilikuwa nasoma pale Magomeni, Kagera. Nikamwambia mimi, nikampa tu situation zangu nzima. Akaambia utakuwa unasoma, akiwa anarudi tu utastop. Ila nakupa vitu ambavyo unakuwa unajifunza na kila kitu kwa vitendo. Kwa hiyo imefika miezi 4 na amini na nimesoma miezi 6, miezi 4 imekaribia kufikia miezi 6. Yule bwana nikamwambia mimi naomba hela sasa, ndo namwambia naomba hela, nataka nikasome hotel management. Nataka nifanye kazi. Akanambia huwezi. Siwezi kukupa pesa zangu.
Yaani watoto bora wasome kuliko wewe umeshakuwa mkubwa, eti mimi nishakuwa mkubwa hapo na miaka 18. Kweli. Unajua mimi nimezaa mtoto wa pili na miaka 18. Basi akasafiri siku nyingine tena. Akisafiri anakaa mwezi always. Nikasemaje umwamba huyu? Safari hii lazima nijue mbivu na mbichi. Siku hiyo amerudi akaniaga, anasema kuna baa fulani anaenda kunywa vyombo. Mimi nikasema hapana, mbona wakijaga enda sana afu akirudi huko nakuwa amechoka sana. Alafu yani akilala anaota ndoto fulani hivi, kumbe ana kidemu cha baa pale pale. Habaria? Sio watu wazuri. Basi bwana,
Akilala anaota ndoto gani kwanza? Labda tuanzie hapo.
anamuota ule dada.
Anamtaja na jina?
Sasa mimi namwamsha, wewe vipi? Nakula makofi. Lakini kwani naanza kulia, natoka sebleni, naanza kulia, nakuwa na ukiwa, nakumbuka vitu vingi, naona nyumba chungu hata kama kuna kila kitu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na furaha.
Of course.
Natamani kukuche, lakini naenda wapi? Ananinyanyasa, kiufupi kwa ananisimanga sana. Basi nikavumilia. Mwisho wa siku nikaja nikamwambia sister yangu ambaye ananifuata, akitoka yeye mimi. Akaniambia mdogo wangu kaza. Hii kitu unaisoma hii vumilia. Itakutoa. Kimya kimya, pasipo kujua. Nikamaliza miezi yangu 6. Wananipangia sasa field. Si unajua kuna majina yanaendaga yale kwamba huyu anafanya vizuri hivi na hivi. Jina langu ikawa la kwanza.
Mungu mkubwa.
Mwalimu akanipigia simu ule. Hapo naitwa sio Shishi tena.
Mizuena.
Ni Zuena. Zuena, jina lako limepita, limekuwa la kwanza, unatakiwa kwenda kuanza trainee Peacock.
Peacock.
Yes. Unatakiwa uende pale Jumatatu asubuhi. Yule bwana kaingia Ijumaa.
Na haondoki. Ndo kwanza karudi. Anaenda kwa yule wa.
Nikafikiria sasa itakuwaje? Afu ndo kwanza nishachaguliwa. Afu mwamba ajui, mwamba akubali mimi nitoke, mwamba hataki. Hiyo Jumaa hiyo. Jumamosi, Jumapili mimi nahesabu. Sawa. Jumatatu ametoka kwenda kazi zake kazini. Kabla hajatoka nilimwambia, mimi kuna mahali dadangu kanitafutia kazi, nimeitwa nikafanya interview. Kazi gani? Nikamwambia kazi ya kuhudumia chakula. Wapi? Nikamwambia huko mjini. Unawezaje kwenda mjini na wewe hujawahi kwenda? Nikamwambia hamna, sinakuwa naenda tu na kurudi. Na kuomba nisaidie mume wangu. Hapana, haiwezekani. Na ukienda mimi tunaachana. Nikasema ngoja nipime. Jumatatu alivyotoka yeye kazini, na mimi nikatoka. Nikaenda kule kwanza niangalie jambo langu. Nikaenda, nilipofika kule nikafanywa interview fresh, nikaambiwa utaanza kazi ambayo ndio kesho yake Jumanne. Saa 8 mchana napigiwa simu na jirani yangu. Ananiambia, Shishi, rudi nyumbani. Mumeo anavunja kila kitu. Kavunja vitu vyote ndani, vyote vyote vyote, hadi vyakula mwagia maji, kila kitu. Nilipata period ya ghafla. Nikasema it's okay, I'm a woman. Let me do it. Nikapanda basi, karudi nyumbani. Nimefika pale nimekuta kaka nje. TV ndo naungua moto. Nikamwambia hivi, leo mimi nawe mwisho. Nimeshachoka manyanyaso yako. Na unaninyanyasa kila siku. Ni mwanamke gani ambaye sitafanya chochote? Na bora ungekuwa na kizi mahitaji yangu ya kila aina. Nyumbani kwetu mimi kuna shida. Unahisi umenichukua tu hapa nikae nifae nini? Na mimi nahitaji mahitaji mengine na kumbuka nina mtoto mwingine. Yeye anataka mimi nakaa na ndugu zake tu, mimi ndugu zangu hapana. Akasema hapana. Akanipa talaka. Nyumba imebaki kodi ya mwezi mmoja hapo ninapoishi. Salama. Bwana aliondoka siku huo, kaniachia nyumba, sio nyumba ya kwake ya kupanga, tumepanga ndio kodi mwezi mmoja. Uzuri watu wa mtaa ule wanajua matatizo yangu yaliyopo na wanayajua vizuri. Wa kwanza baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Wakaniita baada ya bwana kuondoka. Kaniambia Shishi, na sasa hivi nashakuwa Shishi.
Zuena.
Mama nani, naitwa Mama Rahma. Mama Rahma, tunajua kila kitu, una sababu kutuhadisia.
Mama Rahma.
Unahisi tukupatie muda gani utapata kazi ili uweze kujikwamua na watoto wako?
Maskini.
Nikamwambia mimi naomba tu ni mwezi ndio unaisha na hali yangu kama mnavyoiona. Sina pa kwenda kusemea shida zangu. Naombeni tu nisaidie. Yule mzee akanipa miezi 3 ya bure. Nikae nijipange. Jumanne haraka asubuhi nikaenda kazangu Peacock pale ya Millennium Tower. Nikaanza kazi. Nilichofundishwa ni unyenyekevu, kujipenda, kuthamini. Sijui unaelewa, huduma nzuri ndio nilifanya. Wallahi wabillahi, siku ya kwanza nimeondoka na tipu ya 100,000. Siku ya kwanza, day one. Kwanza nilikuwa kasoplit, unajua mimi ni mzuri.
Mashallah. Yes.
Jamani sameheni.
Sana Shishi.
Ni kweli.
Bila shida.
Nilikuwa nikivaa nguo yangu napendeza, niko msafi. Yaani ucheshi wangu tu mtu akiona hivi anafurahia, hawezi kuondoka bila kunimpa tipu, na mtu hawezi kuhudumia, hawataki wahudumu wengine, wanataka Shishi ambaye ni Zuena kipindi hicho. Maisha yangu alianza vile, nikaajiriwa kutoka kwenye mwezi mmoja wa training, nikaajiriwa.
Wa internship, yeah.
Nikawa nalipwa mshahara 150,000 kwa mwezi. Lakini huwezi kuamini, mimi mshahara ukuwa haunisaidii, tip ndo zinanisaidia, zikawa zinanisaidia. Nikatafuta house girl. Nikamaliza pale, nikawashukuru wenye nyumba, nikahama, nikamtafuta chumba kimoja ambacho naweza kukimudu. Chumba na sebule. Nikaita mwanangu kutoka Igunga. Akaja mtoto wa marehemu kakaangu mwingine, mpaka leo niko naye. Nikaanza maisha yangu mapya. Maisha ya kuhaso. Nimehaso kuanzia hapo. Nimefanya kazi, nikaja kuhamishwa, nikapelekwa Peacock ya mjini sasa kubwa kule. Nikafanya pale kazi kama miezi 6. Nikanishapata, nilikuwa naweka akiba ya pesa. Mtoto wangu nikampeleka shule. Nikawa na house girl. Maisha yakaendelea.
Huyu bwana alikuwa
Alivyoona maisha, na Mungu alivyokuwa mbaya, alivyoachana na mimi akafukuzwa kazi.
Ah, nice. Jessica, asante sana.
Jessica, what is this?
Okay. Hiyo ya kwako ni Chagu Lady Jaydee, si ndio? Au JD?
Changu Lady JD.
Lady JD, yeah. Ya kwangu mimi ni Pweza.
Ah, Pweza. Do you like it?
I'm about to find out kama nitaipenda au sitaipenda, lakini kuna kisu hapo na kijiko na nini.
Yeah.
Unaweza kuendelea wakati unanipa story, au sio? Eh?
Mm-hmm.
Hawa ni washikaji zetu wa Samaki Samaki ndio ambao wamesababisha haya mambo.
Ah.
Wakati Shishi anaonja chakula chake, nataka nikwambie tu usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, okay? Inaitwa Ya Stone Town, YAH alafu Stone Town kama ile ya Zanzibar. Vile vile unatusikiliza kupitia Boomplay na unaweza pia kutusikiliza kupitia Spotify ama iTunes. Hii ni Salama na Shilole.
Yes.
Mshikaji huyu anatupa stori za maisha yake. Sasa Zuena, huyu mtu yuko wapi saizi?
Mm.
Una mawasiliano naye yoyote?
Yupi?
Huyu ambaye alikuchomea TV yako.
Sio yangu, si za kwake, alinunua mwenyewe.
Sawa.
Mm.
Huyu ambaye alichoma vitu na
Atushaachana kwa sasa, miaka huko imepita miaka 8 sijui.
sasa hivi yani nauliza, unajua yuko wapi?
Yupo. Yeah, najua.
Anakutafutaga?
Zamani alitafuta kurudiana na mimi, nikamwambia no, hatuwezi kurudiana tena, mimi tushapeana talaka. Umeona? Oh, mambo alishapitaga tu ya zamani, unajua tena marafiki na nini. Nikamwambia hamna tena, hata mimi marafiki ningekuwa nawakaribisha. Sasa kama tungeweza. Kwa sababu unanionea, kwa sababu nilikuta mimi ni bado mdogo, alafu nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo sitaweza tena, nigga, just live my life. Ikawa hivyo yani mpaka leo.
Ni alikuwa mkubwa sana kuliko wewe?
Yeye kwangu alikuwa mkubwa. Mimi nilikuwa na miaka 10 na mimi na miaka 18 ana miaka 32. Kwa alikuwa mkubwa kwangu. Yeah.
Okay. Tuzungumzie baada ya yeye sasa. Baada ya yeye ndo ukaanza sasa mambo yako. Filamu, ukaanza.
Baada ya yeye sasa nikaanza filamu. Katika hoteli nilikuwa nikifanya kazi, ndo akaja Ray Kigosi. Of course sikuwa na aibu, nikamweleza shida yangu. Kama mimi nikamweleza tu situation yangu. Hapo nafanya kazi hoteli, kumbuka. Nilikuwa nikimwona Ray ameleta samaki mkubwa sana. Kama leo hivi. Namchangamkia nini, na nikamwambia mimi napenda sana kuwa mwigizaji. Tafadhali nisaidie. Nina kipaji. Akaniambia kweli, nikamwambia wewe na jina la Shilole ndo lilipoanzia, lakini jina langu mimi nimetoka nyumbani. Kwa hiyo nikanatafuta jina la uigizaji itakuwa nani?
Niambie maana ya Shilole kwanza.
Shilole ni kioo.
Oh.
Ile jina nilipewa na marehemu bibi yangu tangu utoto, lakini nilikuwa silipendi na yani silipendi kabisa mtu akiniita Shilole nalia. Kumbe nilikuwa nikiitiwa, nikiambiwa Shilole, nikionyeshwa kioo nikiwa nalia na nyamaza, nikiwa najiangalia kwenye kioo. Kwa bibi yangu akanipa jina la Shilole, lakini kawa silitumii nikiwa nyumbani. Sasa nilivyokuja kuwa nahitaji kutoka kisanaa, lazima una nickname. Ndio nikasema acha nirudie jina langu la utoto, jina langu la Shilole.
Very nice.
Ndipo lilipoanzia, na ndio kwenye sinema yangu ya kwanza nilifanya na Ray na Johari na Irene Uwoya. Nadhani ndipo nilipoanza heka heka. Na Mungu si Asumani alikuwa akinipenda sana kila nikigusa imo. Na watu wakatokea kunipenda sana kutokana na udadisi wangu wa mambo na vile ambavyo ninavyoishi na watu. Baada ya kufanya sinema nyingi sana kuchukuliwa na watu tofauti tofauti, nikasema sasa kwenye sehemu yangu halisi napopataka nimefika kwenye muziki. Nikaingia kwenye muziki, nikakutana na Q Chief, nikamweleza. Q Chief akaniambia twende studio. Una idea? Nikamwambia yes, I have it. Idea gani? Nikamwambia nyumba naokaa, mwenye nyumba ananisumbua sana. Ananitongoza. Alafu mimi mwenye nyumba, mama mwenye nyumba ananipenda sana. Siku sina hela ananipa. Hata kunikopesha, amepika mimi nitakula. Kwa nini baba nyumba nitongoze? Ndio nikatoa lawama. Kama mnakumbuka. Ndipo safari yangu ya muziki ilipoanzia. Nyimbo liti sana, ikapendwa kila sehemu. Safari za Ulaya zikaanza. Hata kama sina, siombi kwa mtu, walimwengu na wajua, hamkosi la kusema. Umeelewa? Ya, ilikuwa ni choose ya Q Chillah mwenyewe. Namkubali sana, unajua brother yangu ndo amenitoa kwenye game ya muziki. Haikutosha, atukishia hapo tukatoa nyimbo nyingine tena mimi na yeye. Alikuwa anataka kunificha sehemu fulani kwa sababu alikuwa anaona kabisa IQ yangu iko vipi. Mpaka leo bado tuko pamoja. Kwa baada hapo nikatoa mangoma mengi, mangoma mengi, nikatoa my hit song. Yaani unajua nakomana jiji, unajua yes, rudi gunga, sio manini, Masai maname, sio machuna buzi. Yaani ikawa tena Shishi ni topic in town. Kwa wote wakaanza kunitafuta wale tena mabwana wa zamani. Hey, ni vipi? Hey, I'm sorry. Nimebadilika.
I'm Shishi now.
Yes.
Shishi baby.
Nimepitia hustle nyingi sana. Ningekuwa mtu mwingine angekata tamaa, akaona vipi. Lakini mimi sijawahi kukata tamaa. Na mpaka kesho bado napambana. Vikwazo viko vingi sana tunavipitia. Sana sana. Kuna wakati unatoa nyimbo, producer nani, direct nani na unaita nani, ama presenter wanakutongoza. Lakini kuna mama mmoja ananiambia, Shishi, ukiingia kwenye industry ya muziki, jithamini, jipende. Ukitembea na mtu mmoja atakutangazia sifa yako. Baada ya hapo hawatakuthamini, utafanya jambo lako, watakufanyia jambo lako kwa muda huo, wakati mwingine hawatakutumia tena. Mimi hata saizi ukichukua simu upigie presenter yoyote, DJ yoyote, director yoyote, sijawahi kutembea nao. That's why naheshimika kwenye muziki. Mabinti wa kike wanadhalilika kwa sababu wanahisi wakiuza miili yao wakawapa ma DJ ama ma presenter ama ma director, wanahisi watasogea. Hapana, ni wanadhalilika wao kwa sababu ameshakuonja, hana tena time na anataka mwingine. Tumeelewa eh?
Vizuri.
Yes, that's why mimi ni dada yao na wote wananiheshimu. Sijai kutembea na mtu yoyote. Hiyo ndo nani yangu, ajenda yangu nimeweka mpaka nakufa. Na namshukuru Mungu nikaja kupata mume, nikaolewa, nilimpenda mwenyewe. Bwana Uchebenzo, Bwana Ashraf.
Hello.
Mambo ni moto.
Okay.
Mungu anakusubirisha tu, sio kwamba akupe, uwe na subira. Japokuwa anakuambia mwana FA subira haivuti bangi wala igonge nyagi.
Kabla tujafika kwa shemeji. Usiniangalie vibaya, inabidi turudi nyuma kidogo.
Tena.
Kidogo tu. Kwenye maisha yako na mpenzi wako wa zamani ambaye mlijichora matatu.
Nani tena? Jamani, hayo mambo hayo.
Hiyo ni part ya maisha yako, kwa hiyo hatuwezi kuifunika tukasema haijawahi kutokea. Ni kama mtama ulivyotokea, mambo mengine yakatokea, si ndio? So let's talk about this guy.
Hapana kwa kweli.
Mimi nataka nijue tu, yani
Afanyaje?
ndo unisikilize sasa.
Nakusikiza.
Kule ulifikaje kule?
Kwa yule kijana.